Nataka nikufundishe kanuni chache tu za usimamizi wa fedha, alafu tutaombea swala la kiroho la fedha. Matatizo mengi tulionayo, mengi yanachangiwa sana na watu kutoijua fedha ni nini. Narudia, matatizo ulionayo wewe ya kifedha yanachangiwa na wewe kwa sababu hujui matumizi na usimamizi wa fedha. Na ndio maana utaona serikali ina waziri wa fedha, ina kamishna wa fedha, ina mkurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania. Yote hayo yote yamewekwa na sheria zake kuilinda fedha. Ndio uchumi wenyewe au uchumi wa nchi au uchumi wa mtu. Kwa hiyo matatizo tulionayo wengi yanachangiwa na sisi kwa kutokujua kusimamia fedha. Alafu nitaongea vitu vichache. Bwana Yesu asifiwe. Jana niligusia juu ya mambo mawili ambayo yanaweza yakawa ni adui wa mafanikio yako kifedha. Nikazungumzia habari ya akili na maarifa. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza, Yesu anazungumzia juu ya wanawali watano na wanawali watano, wenye akili na wasiokuwa na akili. Na ndivyo tulivyo Wakristo wengi, hatuijui fedha. Sio pesa, fedha. Sema fedha. Kwa nini hatuijui? Kwa sababu hatuna asili ya fedha. Fedha inamtafuta mtu ambaye ana asili ya fedha. Utanibishia, lakini nataka nikuambie ukweli. Kama hujui kuisimamia, itakukimbia. Kama hujui kuitawala, hautaipata. Na kama unaipenda sana, hautaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kama na gani mashairi vile, lakini ndivyo ilivyo. Usipende fedha. Usifanyeje? Watu wengi tunapenda fedha. Jana nilikuwa natoa pesa hapa, naonyesha onyesha, nikagundua watu mioyo yao imeelemea kwenye fedha. Yaani mtu akiona moyo una fedha, ina roho, lazima uijue. Ni muhimu kuijua na namna ya kuisimamia. Kwa hiyo matatizo ulionayo yanachangiwa na kutokujua kuisimamia fedha. Usipoisimamia itakutoroka. Wazalishaji wengi wa fedha wanajua kuzitafuta, wanajua kuzizalisha, lakini hawajui namna ya kuzisimamia. Na hapo ndipo tatizo linapoanzia la kiroho. Wenzetu ambao wanaamini katika nguvu za giza huwekeza nguvu zao kwenye kutafuta na kuzilinda. Biblia inasema wakali ndio wanaomiliki mali. Wakali ndio wanafanyaje? Ukali maana yake ni kuatamia, ni kudhibiti, ni kulinda. Na ndio maana matumizi yoyote yanayotumika lazima yapitie kwenye maandishi. Sio kila kitu unachoweza kufanya ukatumia maandishi, lakini unafika kwenye masuala ya matumizi, masuala ya ununuzi wa bidhaa na vitu, lazima uwe na maandishi. Na mara nyingi tunalipa kwa lipa fedha, lipa kwa wakala. Kwa hiyo yale maandishi na taarifa za fedha ulizofanya, unapochukua ile bank statement au M-Pesa statement, tayari unakuwa na kumbukumbu ya nani uliyemlipa. Kwa hivyo watu wengi huwa tunalipa alafu tunasahau. Unasahau umemlipa nani, na wakati mwingine huwa tunarudia rudia kuwalipa watu ambao tayari tumewalipa kwa sababu hatuna kumbukumbu.
Ndio maana ya kutunza fedha na kuzisimamia. Lazima ujue fedha inaenda wapi, inaenda kufanya nini. Lazima uone matokeo ya mahali ulikoziweka fedha au ulikohifadhi au ulikowekeza. Kwa hiyo fedha ina tabia ya kumtoroka mtu asiyejua namna ya kuisimamia. Hata usipokaa vizuri na rafiki yako mtaachana. Usipokaa na mke wako kwa akili atakuacha. Na fedha zinahitaji utumie akili namna ya kuzisimamia. Ndio maana jana nimetumia neno kwamba adui, mtambue adui wako wa mafanikio yako. Kwanza akili zako ambayo ni uwezo wa kupambanua, na pili maarifa ambayo ndio utendaji wake. Sasa tunapokuja kwenye swala la fedha, tunazungumzia masuala ya rohoni au masuala ya kiroho, kwa sababu fedha zinaanzia rohoni na mwenye fedha ni Mungu, na huyu Mungu haonekani kwa macho na hakai katika mwili, lakini ni zaka na zimiliki, na wewe ni mtoto wake, unahitaji uzimiliki kwa sababu baba yako ndiye anayemiliki hizo fedha. Haleluya. Kuna mistari michache ambayo tunaweza tukapitia na ikatusaidia namna gani ya kudhibiti fedha au kusimamia fedha. Niliwatajia juu ya wanawali, na kuna mtu yule ambaye alipewa talanta. Nakumbuka yule aliyepewa moja akaenda akaizika, yule aliyepewa mbili alienda akaizalisha, na yule aliyepewa tano alizalisha. Hiyo ndio namna ya kusimamia fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ikishuka itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu nitakuwa karibu na ninyi. Nilishawahi kufundisha hapa kwamba fedha ina roho. Ina nini? Na usipoijua itakutawala. Na watu wengi wanatawaliwa na fedha, na hasa watu wengi ambao ni watafutaji. Yaani yeye yuko tayari kulala porini anatafuta fedha, hana muda wa kuitumia, hali vizuri, halali. Sasa mtu wa namna hiyo kuweza kuitawala fedha sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia nakupa, maana naona macho yameelekea hapa. Please, usipende fedha. Sawa sawa. Biblia inatuonya tusipende nini? Fedha, sio pesa, fedha. Usipende kwa sababu ina roho na inaweza ikageuka kuwa Mungu wako. Ili pesa hii iweze kurudi, si unaizalisha, si unaitumia, si unaisimamia, tayari imeshakaa kwenye mikono salama, itamfuata mtu yule ambaye anajua kuilinda, kuitunza, kuisimamia na kuitumia kwa matumizi halali ambayo wewe umelenga katika kuzalisha na wewe kuboreshewa maisha yako na pia kutatua matatizo yako ya kimwili na pia ya kiroho, pia yanahitaji fedha. Ndio maana unaona hapa tunahitaji fedha nyingi. Kuokoa mtu mmoja kunahitajika gharama nyingi. Nyie mnaponiona kila siku niko redioni, unafikiri unaongea, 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 anakuja mmoja. Unaongea, unaongea, anakuja watatu. Umetumia milioni ngapi? Na hao wengine hawajui kwamba tunagharamia maisha yao mpaka wafike hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia fedha na matatizo walionayo wengi, watu wengi hawana fedha kwa sababu matatizo walionayo yanachangiwa na kutokujua namna ya kusimamia. Kwanza wengi hawajui kutunza fedha. Fedha sio karatasi. Fedha ni thamani, ni tunu ya taifa au ya nchi. Ndio maana fedha zinalindwa.
Hamjawahi kuona magari ya polisi yanalinda pesa? Hakuna pesa inaweza kutembea kwa sababu eti wanaogopa wa majambazi. Kwa sababu hii ni dhamana ya uchumi wa nchi, ni dhamana ya uchumi wako, na ndio maana unatakiwa kulinda. Watu wengi wanaleta mashtaka, nimeibiwa. Mtu hawezi kujua unakoweka pesa yako. Pesa haikai nyumbani. Usiweke pesa nyumbani, labda kidogo za dharura. Pesa ikae kwenye simu, ndio benki yako ya haraka. Ayayayaya. Unachukua, unakuta mtu mwingine ana milioni 10 ameziweka ndani, zikiibiwa anaanza kupiga kelele. Lakini pesa ikiwa kwenye simu mfano, au iko benki, sio rahisi ikaibiwa kama hizi ambazo tunatembea nazo kwenye mifuko. Tunakuwa nazo kwa sababu kuna dharura, tunatakiwa kulipa vitu vingine vidogo vidogo, lakini fedha haitakiwi ukae nayo. Wenzetu wanatembea na ATM kadi basi. Sisi wengine huku mtaani ATM kadi hatuijui, M-Pesa hatujui, Airtel Money hatujui, Tigo Pesa hatujui. Tunataka tukae nazo. Unatoka kwenye biashara umebeba kwenye bodaboda, unatembea nazo fedha kwenye bodaboda. Huyo bodaboda anayekubeba ni jambazi, sema hajajua kama unazo fedha. Akijua unazo atakuniga, hakunyang'anye. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni siri yako. Hakuna mtu anayetakiwa kujua kwamba unazo. Unaziweka wapi? Unazitunza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matatizo tulionayo mengi yanachangiwa na kutokujua usimamizi wa fedha. Ninapoitoa fedha hii ili uione ni safi, haijachafuka, na ninayo karibu wiki nzima iko mfukoni, lakini haijapata jasho, sijaidondoshia maji, lakini fedha nyingi mlizonazo zimechakaa. Ukikaa nazo wiki moja huwezi kuzitamani hizo fedha, kwa sababu hujui kuzisimamia na hujui thamani yake. Kwa hiyo fedha inatunzwa, fedha inalindwa na inasimamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshaanza kuelewa kidogo. Kwa hiyo matatizo tulionayo yanachangiwa na kutokujua kusimamia. Unaisimamia fedha kwa namna gani? Huna na unaitaka, unaipataje? Jana nimezungumzia namna ambavyo mtu anatakiwa kuwekeza kwenye vitu vidogo vidogo. Labda nikwambie, watu wanaopata fedha ni wale wanaotoa huduma kwa watu wengi kwa gharama ndogo ndogo, kuliko watu ambao wanafanya biashara kubwa. Kuna watu wana mabiashara humu kanisani ya kuuza vifaa vya ujenzi. Mpaka uje umpate mtu atakaye kuletea milioni 10, lazima uchukue labda wiki au wiki mbili au tatu. Lakini huyu anayeuza vitu vidogo vidogo vya shilingi 500, 1000, 100, shilingi 50, anaweza akakusanya fedha nyingi kwa sababu anahudumia wahitaji wadogo. Wale wahitaji wadogo ndio wana fedha nyingi. Wale wanaouza vitu vidogo vidogo ndio wanaokusanya fedha nyingi kuliko wale ambao wanauza vitu vikubwa, kwa sababu vinahitaji mtaji mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue kuzingatia kanuni za usimamizi wa fedha na namna ya kuwekeza. Kila mtu anatakiwa ajue namna ya kufanya biashara au kufanya kazi au kuizalisha, lakini ajue namna ya kuisimamia fedha. Sisi tumefundishwa hivi, nikiwa nazo hata mke wangu asijue ninazo, lakini ataona matumizi ninayompa, kila anachokihitaji anapewa, lakini simwambii nina shilingi ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya, ni vizuri? Kwa sababu mimi nikikwambia na milioni 100, hutafanya kazi, hutafanya. Kwanza utawaza hizo milioni 100 zote siafe nizirithi mimi, tayari nimesha kuingiza kwenye majaribu. Lakini wewe ukiona unaomba mahitaji nakupa, na ujuzi kwa wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni siri ya wachumi. Mchumi yeyote huwa asemi kila alicho. Kama na milioni 100 nitasema na milioni 1. 99 ninajua ziliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaona watu ambao hawajui namna ya kusimamia pesa, anaanza kusema mimi nina fedha, naweza nikakupiga nikakulipa. Ni uchizi tu. Angalia wachimba madini wenzangu, na mimi ni mchimbaji, labda niwaambie, na mimi mchimbaji mwenzenu, mwenzao. Mimi hata kama nitauza sitasema, na hakuna atakayejua, hata mke wangu hatajua kwamba leo nimeuza. Sasa wauzaji wengi, wachimbaji wengi, akishauza anaenda baa, anatangaza nimeila, anaoa na kuoa, anahama nyumbani mpaka ziishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fedha ina roho, na ndio maana unaona vijana wengi wanapopata fedha wanapoteza ule ustahimilivu wa kuweza kuzitawala fedha. Wanataka wajulikane wanazo fedha. Watanunua magari ya gharama kubwa, baada ya siku chache wanauza. Kuna kijana mmoja, sitaki nimtaje, mke wake alikuwa anasali hapa kwa mgonjwa wa HIV, akaombewa akapona. Mume wake alikuwa matatizo ya ugonjwa, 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 kwa sababu yule mama baada ya kuwa anakuja hapa anamuombea mume wake, akafanikiwa huko alikokwenda, akapata milioni 100. Akanipigia simu, ninakuja Kahama, nimeila. Hey. Kila mtu akajua kwamba ananunua nyumba, amenunua na gari. Cha kwanza anakuja kunitambia gari milioni 75. Siku chache zilizopita ananiomba nimkopeshe milioni 5. Milioni kutoka milioni 105 alizopata zikashuka. Gari ameshauza, anatembea na bodabo. Usipoijua fedha inakutoroka. Fedha ni lazima ujue mahala pa kuipeleka. Mimi nikipata milioni 100, sawa, nitajenga nyumba, lakini sitanunua gari ya zaidi ya kiwango changu ambacho mimi nimewahi kukiishi. Lazima ninunue gari ndogo inayotumia mafuta machache, haleluya, ambayo haileti excitement kwa watu, yani watu kukawa na kushangaa, umenunua shilingi ngapi? Milioni 100. Wale unaowaambia hujui wanasema nini juu ya yale uliowaambia. Wanakubariki au wanakulaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fedha haitakiwi kuitambia, hata ukiipata ichukue uone kitu cha kawaida. Fedha uone kitu cha nini? Ukiipenda hutaipata. Chukulia kama unavyovaa nguo, unavyokula chakula, ni vitu ambavyo vimekuwa vya kawaida. Uizoee fedha, ikuzoee fedha. Hamjaelewa bado? Izoee fedha, ikuzoee fedha, kwa sababu ni roho, unaijua. Mtu na rafiki yake wakishazoeana huwa wanapendana na kupatana. Wanafanyaje? Wanapendana, wanapatana. Hakuna anayemzidishia mwenzake maneno. Anamwambia maneno mazuri yatakayomtia moyo. Fedha kwa sababu ina urafiki na watu, baadhi ya wale ambao wameizoea, lazima iwatafute, wakae nayo ili waitumie, iwanufaishe katika yale wanayoyafanya. Hamjaelewa bado? Sifiwe. Ukichukulia fedha kama kitu cha kawaida, unakilinda, unakisimamia, unakitawala, lakini uhitaji kuipenda sana.
Hata mwanamke ukimpenda sana hamtakaa pamoja. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na akili katika kukaa naye, katika kupenda kwako. Usipende sana, maanake ukionyesha una hamu na mwanamke atakuona wewe una kiu na yeye sana, atakutoroka. Anaweza akakuringia. Haleluya. Mwisho, si uliona wanaume wengi wanajinyongaga? Unampenda mwanamke mpaka unachanganya, amenikataa. Sumu. Na fedha inaweza ikakuua. Usipende sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama fedha ina roho, usiwe na roho ya kupenda, ila uitafute, ujue namna ya kuisimamia, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Siku moja nilienda airport kwenye kanisa letu. Zamani ilikuwa pale airport kabla hawajavunja. Yule mchungaji alikuwa amepata washirika wenye fedha nyingi, na nikagundua huyu mtu watamuua huyu, kwa sababu anampa pesa mpaka anachanganyikiwa. Nikamwambia hivi, simama hapa. Akasimama. Hebu mletee pesa hizi. Wakaleta pesa nyingi, nikamwambia zikanyage, ziwe chini ya miguu, zisiwe juu ya kichwa chako. Zikikutawala utadharau watu, hautaheshimu watu. Mtu mwenye fedha kwanza huwa ana majivuno. Hana majivuno. Lakini wale ambao ni malimbukeni, akipata pesa anataka kutambia watu, kama huyu aliyepata pesa kwa muda mchache akanunua gari, mji wote wakahama wakajua amenunua gari, kanunua na nyumba, akatangaza. Na nilimwambia ninakupa muda mchache wewe. Mimi saizi niko Msumbiji. Nikamwambia nenda Msumbiji, nenda Zambia. Lakini kwa tabia yako hii ya kusema sema mambo yako, usiseme mambo yako ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mambo yako ya mafanikio. Unyamaze kimya. Kwa hiyo fedha ni siri. Narudia, fedha ni nini? Ni siri, sio kitu cha kuonyesha watu. Mimi nawaonyesha kwa sababu nyinyi ni wanafunzi wangu na mnajua mimi ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi kunikaba, na hata ukija kunikaba utaniona. Unaniona saa ngapi kwanza? Wacha Mungu kunificha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukija utaikuta pesa mimi kwangu, utaikuta. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ina kanuni yake kuitawala. Fedha ina kanuni yake kuisimamia. Kama nilivyosema, ni swala la kiroho. Swala la kiroho kabisa. Unavyoomba wewe na unatamani uwe rohoni, Mungu wa rohoni, umwabudu katika roho na kweli, na utafutaji na matumizi yake lazima uyatumie katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, fedha ina upako wake. Na kuna watu wana upako wa fedha, na ndio maana utakuta watu wananunua ndagu ili fedha ziwatafute. Ni kweli sio kweli? Wengi hapa wanakimbilia kuombewa wakemewe pepo la umaskini, kumbe tatizo liko kwenye kujua siri ya fedha na fedha ina nini na inatakiwaje uweze kuitafuta. Humu kanisani mtu akishapata milioni 1 tu utamuona uvaaji wake, tabia yake, hata yani aheshimu hata watu. Anaona yeye ni kila kitu, ana fedha shilingi milioni 1. Bwana Yesu asifiwe. Ukichunguza fedha utagundua fedha imeteka akili za watu na mioyo ya, na especially wakina mama. Wamama, si ni kweli? Wamama, ni kweli sio kweli? Mnapendaga pesa au hampendi?
Ninaona watoto wanacheza kwenye sinema humu. Anaweza akakutana na mwanamke, akamsalimia, akamfyonza. Dondosha pesa tu hivi. Udondosha, atakufuata. Ile kufyonza na kutukana na kukuona wewe wa ovyo, basi anaona kumbe nimekataa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sio kweli? Hata wengine nyie mmepata wa mabwana kwa sababu mli. Ni kweli sio kweli? Haleluya. Ngoja niokote hela yangu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ina mvuto, ina upako wake. Ni kweli sio kweli? Kwa mfano mtu amekuchukia, alafu mmekutana ukamsalimia, alafu ukamwambia twende tukanywe ka soda pale. Ah, mimi na haraka, sema twende basi kidogo. Alafu ukamnunulia soda, baadaye ukampa shilingi 10,000. Uadui unakuwepo? Unaisha, si ndio? Fedha sabuni ya nini? Fedha sabuni ya roho. Hata mzazi kama amekuchukia au amekukasirikia, siku ukimtumia fedha tayari uadui umefanyaje? Maisha. Anasema nimezaa mtoto mwenye akili. Haleluya. Ni kweli wazazi, ni kweli. Mzazi akiona mtoto wake ampi fedha, alafu yule anayempa fedha ndiye anayependwa zaidi. Ingawa wote ni watoto wako, lakini yule anayekujali anakupa fedha, unakuwa unamkumbuka, unamtamkia maneno ya baraka. Ndio maana nimewambia mkiwa na wazazi mwakumbuke, mwatumie ka pesa. Mimi humu si mnanitumiaga ka hela. Baba chukua 20,000 kanywe soda. Na mimi naambia Mungu akubariki, na kweli Mungu anakubariki kweli kweli. Haleluya. Fedha ina roho nyuma yake, na ni swala la kiroho kabisa, sio la kimwili. Utaona watu wanatafuta fedha kwa nguvu na hawazipati, lakini kuna wale ambao hawatafuti fedha kwa nguvu, zinawafuata. Ndio maana utaona watu wanaenda kuoshwa nyota, kutakaswa, wapate ndagu, wapate fedha. Haleluya. Mimi kwa mfano nikija kwenye biashara yako, nikija kwenye wewe siku moja niite tu kwenye biashara yako, niite tu, sema huwa hamtaki kunitumia, na mimi nashukuru Mungu kwa sababu hamnipendi. Siku moja wewe kosea, uniite tu kwenye biashara yako, sema njoo baba kwenye biashara yangu. Nikifika tu kwenye biashara yangu, biashara yako, nikitoka tu utagundua kuna tofauti ya ulivyokuwa jana na pale nilipofika. Kufika kwangu kunaleta mvuto wa kile unachokifanya, kwa sababu kuna neno nitatamka. Hata usiponinunulia soda, lakini nimefika tu, nimekanyaga. Kitu chako kikiwa kimekwama, ukaniita nikaja, nitafika tu, sitaomba sana, maana utatarajia nianze kukemea pepo, uchawi na nini. Mimi nikifika tu nitasema Mungu akubariki, haya, Mungu akuinue katika shughuli zako, naondoka. Utaniambia baba, yani kufika kwako nimeona tofauti. Kuna mvuto na upako wake unaoendana na kile unachokifanya. Hamjaelewa bado? Hamjaelewa bado? Ya mtu mwenye mvuto wa fedha. Sio kwa maombi tu, tabia yako. Fedha zinahitaji mtu msafi. Mtu msafi. Na ndio maana utaona wenzetu wanajipaka marashi, wananukia, yani wanajiweka kwenye hali fulani. Fedha zinataka mtu msafi. Na ndio maana fedha inatakiwa ilindwe, itunzwe, iwe safi, kwa sababu ni roho, ni takatifu. Aya, unasema sio takatifu, ni takatifu. Na mahali inakotunzwa panalindwa, ni patakatifu, haingii mtu asiyehusika. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulikuwa tunasoma, inasema mheshimu Bwana kwa mali yako.
Mheshimu Bwana kwa mali na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapoongezeka au zitakapojazwa na mashinikizo kujazwa divai. Kuna kanuni ya wenye kumiliki fedha au wanaotawala fedha, wanaosimamia fedha walivyo. Wanamheshimu mwenye kuzimiliki, mwenye kuzitawala. Bwana wa yote, Mungu mmoja ambaye wa vyote na vyote, katika vyote na ndani ya yote, yeye ndiyo mwenye fedha. Wanamheshimu sana Mungu au miungu yao iliyosababisha wazipate. Na ndio maana wao wako tayari kutoa kitu chochote wanachoambiwa wafanye ili kumfurahisha yule aliyewapa. Sijui mnanielewa. Shetani alimwambia Yesu, unisujudie kidogo nikupe vyote. Fedha zinahitaji usujudie mahali ambako chanzo cha fedha hiyo zinakotoka. Hamjaelewa bado. Haleluya. Nani aliwahi kwenda kwa mganga hapa? Msijifanye watakatifu bwana. Kutafuta fedha. Wale ambao waliwahi kwenda kwa ajili ya kutafuta fedha. Ninyi wote hamjawahi kwenda. Mwenda kutafuta wanaume zenu waliowakimbia. Hivyo vitu vidogo vidogo. Sasa wale ambao wanatafuta sasa mali, yani utaambiwa masharti magumu utayatimiza. Sasa hivi sisi tumepata wimbi la watu wanaokuja kutafuta mafuta ya upako pale redioni, wachimbaji. Sasa sijui nani anayewaambia. Wanatoka maporini huko migodini, wanakimbilia redio Divine kutafuta mafuta ya nini? Wameambiwa kwamba ukichukua mafuta ya upako unaila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili za watu zilivyo ndogo, wanafikiria mafuta ya upako ndio yanazalisha dhahabu. Kwa nini? Kuna mtu humu ndani amefanikiwa mgodini, wanamuuliza nani mganga wako? Anawaambia Mwemezi. Kwa hiyo akili zote wanakuja kwa Mwemezi kutafuta maji, mafuta ya upako. Kumbe mimi sina maji ya upako, sijampa mafuta ya upako, ila ni neno alilotembea nalo. Nenda, Mungu wangu akubariki. Na anakumbuka kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya mikono ya. Ikishafika sadaka yake hapa, tayari kula anachofanya lazima kizae. Alafu anamshangaa, mganga wako nani? Mwemezi. Mimi sio mganga. Anawaambia hivyo kwa sababu wanamsumbua, lazima awaambie hivyo. Kwa hiyo akifika pale, badala ya kumtaka Mwemezi ambaye ana neno la kuambia na namna gani wanaweza wakafanikiwa, wanataka mafuta. Basi wameshachengana na gari la mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatuna fedha? Ni kwa sababu hatufanyi kazi au tunafanya kazi ndogo ndogo? Swali. Kwa sababu hatufanyi kazi au tunafanya kazi ndogo ndogo? Utaniambia sina kazi au kazi yangu ni ndogo, haina mtaji mkubwa. Ukisha kuwa na upako wa fedha, huhitaji kuwa na kazi kubwa ya kutisha. Unachotakiwa kuwa nacho ni mvuto wa fedha. Uwe msafi kwenye mawazo yako, usiipende fedha, ila uizalishe na ujue namna ya kuisimamia. Inakoenda lazima palete utukufu wa Mungu. Sawa sawa. Palete nini? Unaiwekeza, Mungu anatukuzwa, haileti madhara kwa wengine kwa sababu unayo, hainyanyasi watu kwa sababu unayo, hauwezi kumdharau mtu kwa sababu unayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fedha Fedha ni kama entertainment, ni kama kiburudisho cha kukufanya ungojee baraka za Mungu, utulie ili uweze kuzipokea baraka za Mungu. Kwa hiyo ukiwa nayo unasubiria, unaendelea kutumaini baraka za nani? Kwa sababu hii ndio inayokufanya uvae vizuri, uwe vizuri, uhudumie familia yako vizuri, na wakati huo ukiendelea kumwomba Mungu na kumtumaini Mungu ili abariki kazi ya mikono. Sio kwa sababu una fedha. Fedha ni zawadi tunayopewa au ni ujira tunaopewa kutokana na kazi tunayofanya. Lakini ukiwa na mvuto, hata kama una kazi kubwa, hata kama una biashara kubwa, unaweza ukawa na fedha na ukatulia na ukajua namna ya kuzitumia kulingana na hadhi yako na uwezo wako. Kwa hiyo usipaparike kuipenda fedha, na moyo wako usielekee fedha, mwelekee Mungu mwenye fedha. Ukimwelekea Mungu mwenye fedha, utapata nguvu ya kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo unasema fedha fedhea, kwa sababu fedha inaweza ikakupeleka pabaya. Kama nilivyosema, fedha inageuka kuwa Mungu wako na hatimaye inakuua au inakudhuru. Niliwahi kufundisha nikasema, kabla hujapata fedha ulikuwa una mawazo ya kununua bunduki. Matajiri wengi kabla hawajatajirika huwa hawana mawazo ya kununua bunduki, lakini wakisha kuwa nazo zile za kuhifadhi ndani ya nyumba, shetani anawaambia kanunue bunduki ulinde fedha. Kumbe unanunua bunduki ya kuja kukuua wewe na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio fedha sasa inakuja. Hutakiwi kuwa na wazo la kulinda fedha kwa bunduki. Wacha polisi walinde kwa bunduki, lakini wewe usiilinde fedha yako kwa bunduki. Juzi nilikuwa naambiwa na mtu mmoja, nipeleka pale nilikuwa garage. Mtu mmoja akaniambia, humu kwenye gari yako hamna hela? Nikamwambia sina. Akasema kuna rafiki yangu bwana wa mgodini alikuja na milioni 15. Akaiweka gari hapo, na amezoea kuiweka gari ikiwa imejaa fedha. Kaoshi fulani pale wamepavunja siku hizi pale mbele hapo, choma zoni hapo. Sasa kijana nafikiri aliotea, akasema huyu inawezekana huwa ana pesa nyingi. Kafungua kule nyuma kwenye buti, kakuta mamilioni yamejaa, aliyasomba akatoroka. Mpaka leo hawajawahi kumuona alipo. Usijiamini sana kupitiliza hata kama umepata fedha. Bwana Yesu asifiwe. Usijiamini na wala usimwamini mtu kwenye habari ya fedha. Fedha inahitaji ilindwe, itunzwe, ihifadhiwe, itumike kwa matumizi halali. Ndipo unapokuja kuona matokeo. Ndio maana ya usimamizi wa fedha. Angalia, serikali inakuwa na bajeti. Sasa hivi bajeti ya serikali imesomwa na leo rais amevunja bunge. Vifungu vyote vya fedha vimepelekwa mikoani kusimamia miradi yote. Baadaye tunaona matokeo ya fedha ilikopelekwa. Wanaita thamani ya fedha. Tukiangalia watu na hali zao na wale wenye fedha, hatuoni thamani ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuipima thamani ya fedha ya kwenu kwa sababu mmejenga jengo. Hili jengo ndio linathibitisha kwamba thamani ya uchumi wenu umelingana na kile mlichokiwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapima thamani ya fedha. Unajua kabisa kanisa hili lina matajiri. Nenda kwenye makanisa makubwa hapa Kahama ambayo yana matajiri wengi, kaangalie tu kanisa twao, kanatoka hapo kameishia hapa. Mtu mwenye anayeabudu hapo ana bilioni 3 kwenye akaunti yake, lakini wanasalia humo kwenye kanisa kadogo, choo viko viwili, mnangojeana pale, Ndio unaweza ukapima namna gani watu wanavyoijua fedha. Kuijua fedha sio kuitawala tu au kuitumia tu, ni jinsi gani unapoweza kujua pa kuwekeza na kupanuka uwezo wa akili wa namna gani unaweza ukajitanua kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, ukagusa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Unagusa jamii. Fedha ukiwa nayo, wahitaji wengi ambao wanakuzunguka watakaponufaika na ile fedha ulionayo, maana yake huyo mtu anajua vizuri thamani ya fedha na namna ya kuweza kuisimamia. Mlimuona marehemu hayati Reginald Mengi, mnamkumbuka? Alikuwa kila mwaka lazima awaite vilema wote Tanzania, wale wanywe, na anawapa na misaada. Na ndio maana alianza kwenye sifuri mpaka akafika kwenye kiwango kile. Kuwa na fedha hakumaanishi kwamba umezaliwa nazo au umezirithi. Unaweza ukaanzia chini, lakini moyo wako ukawa mwema kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Mungu anakubariki zaidi na zaidi, anakuongezea, na unaweza ukafungua fursa za kiuchumi kwa watu wengine, fursa za kazi na ajira kwa watu wengine. Ndivyo Mungu anavyotamani. Wewe ukiwa na pesa hapa, unataka wewe mwenyewe ubebe mizigo, upeleke store, wapi? Sokoni, usimamie wewe mwenyewe, upange mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Humu hapa hamjaajiri hata mtu huyu. Kazi zako ni zako, soko ni la kwako, meza ni ya kwako. Siku unaumwa unafungia manyanyantole, unakuta kesho yameoza. Hujafungua fursa za kiuchumi kwa watu, hujafungua fursa za ajira. Wewe unang'ang'ana na vitu, unakuta mama amebeba mzigo mpaka shingo linataka kuzama. Weka mtu akubebee, lipa. Na mezani wewe unakaa kama bosi. Unapojiajiri uwe bosi wa mradi wako, wa kazi yako, sio wewe unakuwa mtumwa wa kazi. Ndio maana hamna hela, hamna fedha. Ni kweli sio kweli? Unakuta mtu kabeba mzigo mpaka unamhurumia mama, sasa utafika saa ngapi? Unakuwa mtumwa. Tusio watumwa wa kazi, wa biashara. Unashinda humo humo wewe. Huku unapika, huku unauza, huku unanyonyesha, wewe huyo huyo. Hiyo biashara hamna bwana. Weka watumishi, weka watumami wafanye. Amini watu, amini. Hey. Kuta mtu yuko dukani toka asubuhi. Pale pale mjini kuna jamaa mmoja shehe shehe hivi ana duka. Ukienda saa 5 usiku unamkuta yeye, alfajiri unamkuta yeye. Unajiuliza sasa, siku moja nishawahi wewe ulalagi? Duka liko vile vile. Ni kweli anakusanya pesa nyingi, lakini duka halibadiliki. Inabidi kwa mfano mwaka huu umekuwa na kiduka, umepata wateja, duka lako linatakiwa litengenezwe uwe mini supermarket, utoke kwenye duka la reja reja. Huko ndio kukua, ndiko kukomaa. Ukijua namna ya kutawala fedha, kuzisimamia, umepata ukomavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ikikua ikaongezeka, wewe umekomaa kiroho. Lakini wewe duka lile lile, genge nyanya lile lile unauzaga miaka yote kama mshihiri. Hapana, hapana, huwezi kufanikiwa. Kunjua mikono kwa watu wengine, kunjua mikono sio wewe unakaa hapo hapo na hatamia. Tunaposema kuhatamia fedha au uchumi wako, haimaanishi kwamba usimwamini mtu. Huku kwenye masuala ya uongozi inaitwa delegation of power. Lazima ugawanye madaraka kwa watu.
Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali duka lako ukiwa na watoto waite wawemo, huyu anapanga kile, huyu anafanya hivi, huyu anarudisha chenji, huyu anafanyaje. Angalau wale watoto wazoee ile shughuli unayofanya. Kuna wamama wengine hawaruhusiwi kuingia kwenye maduka hapa mjini. Nimeshaletewa mashtaka, baba, mimi mume wangu hataki nikanyage dukani. Unajiuliza hilo duka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipomwandaa mke wako kuja kusimamia na usipoandaa watoto wako kuja kusimamia, siku ukidondoka, ni nani atakayesimamia vyako? Bwana Yesu asifiwe. Ndio linakuja swala la adui. Tambua adui wa kazi ya mikono yako au mafanikio yako. Akili. Watu wengi tunapenda fedha lakini hatujui madhara yake. Usipende fedha kiasi cha kupoteza utu. Na ukipata fedha, kuwa mtu wa kawaida. Uwe mtu, ishi maisha ya kawaida lakini mazuri yanayompendeza Mungu. Uwe mtoaji, na sadaka unapotoa ujue unamtolea Mungu, na ukijua unamtolea Mungu, Mungu atakupa wingi na maongezeko, kwa sababu unajua thamani ya fedha. Kwamba mimi ninapoipeleka, mimi anatoaga mfano. Wangapi waliwahi kuwa Waruteri hapa? Mtu aliwahi kuwa Mruteri? Waliwahi kuwa Ruteri hapa? Ehe, huyu hapa. Katika Wakristo wanaojua kutoa ni Waruteri. Unafikiri wanafana nyie au wanafana Wakatoliki au Waislamu? Waruteri wanatoa bila kuangalia, na ukienda kwao pesa haziishagi, na makanisa yao hayaishiwi, mpaka wamefungua na benki. Na benki, na wanakopeshana bila riba. Waislamu wana benki bila riba. Ukienda kukopa kwenye nani ya sharia ile, wanakupa, huhitaji kulipa riba. Wewe unarudisha kile ulichochukua, na wanakuwa waaminifu. Sasa mlokole akikopa hela anahama kanisani na Mungu anamuacha. Ndivyo alivyo. Kwani wangapi hapa Mungu amewafanikisha sasa hivi leo hawaji kanisani? Wamefanikiwa na hawataki kurudi kanisani. Wanasema kukaa kanisani tu utakuwa mjinga. Fanya kazi, tafuta pesa. Uzalishaji wa fedha kama haujui kuzisimamia kuliko unavyozitafuta, zitakukimbia. Unazitafuta kweli, lakini hujui kuzisimamia, zitafanyaje? Zitakukimbia. Haleluya! Kanisa, ni lazima uijue fedha na ujue namna ya kuisimamia. Fedha kama nilivyosema ni swala la kiroho. Wote wanaotafuta fedha wana kanuni za kuilinda na kuisimamia. Miungu yao lazima ipate sadaka na lazima wafuate masharti ya fedha zile zisiwatoroke. Sisi warokole, watu waliookoka, sisi ukishapata fedha basi ni yako, unaitumia unavyotaka na hujui wapi pa kuweka au kuwekeza.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa mambo yalivyo. Watu wengi wana matatizo makubwa sana ya kifedha. Kinachosababisha ni usimamizi mbaya wa fedha kuliko kuzalisha. Na wengi tunajua kuzalisha, kuzitafuta. Wanapozipata, usimamizi mbaya unatokea. Badala ya kuwa na usimamizi mzuri ili wale waweze kulinda uchumi wao wa kifedha na kukuza uzalishaji zaidi, kipato chao na kadhalika, wao wanazalisha sana lakini hawajui namna ya kusimamia. So utaniuliza unasimamiaje? Yaani pesa unaiangalia tu isitumike au? Bwana Yesu asifiwe. Tusikimbilie kuombewa ili tatizo la kifedha litoke. Tusikimbilie kutolewa mapepo ya umaskini, na tusikimbilie maji ya upako au mafuta ya upako ili tupate fedha. Matatizo mengi ya kifedha yanasababishwa na watu kuamini kwamba wachungaji wakiwaombea watapata fedha, wachungaji wakiwauzia maji ya upako na mafuta ya upako watapata fedha, au wakila keki ya upako. Hayo yote bila kujifunza usimamizi wa fedha mzuri, utakuwa haujatatua tatizo la kifedha. Katika mzizi wa tatizo la kifedha, ukiombewa kupata mpenyo wa kifedha, matatizo ya kifedha yatarudi. Kunywa mafuta ya upako, kula keki ya upako, matatizo yatafanyaje? Yatarudi. Hayawezi kukimbia. Kitu kikubwa kinachotakiwa kutoka kwako ni namna gani ya kujifunza kusimamia fedha. Uwe na adabu, uwe na heshima, uithamini hiyo fedha, uizoee fedha, usikione kitu cha ajabu au kitu kigeni. Unaposhindwa kuwa mzalendo, ukatendea kazi kanuni za fedha, zitakusumbua. Kama yule niliyotoa mfano wa milioni 100, mwezi wa 11 ndiye alinunua gari. Leo hana gari hiyo, imeshauzwa. Na juzi tu kaniomba nimsaidie milioni 5. Mungu ndiye mmiliki wa fedha. Narudia, Mungu ndio mmiliki wa fedha zetu. Sisi ni wasimamizi. Sema mimi ni msimamizi au mimi ni wakili. Kwa hiyo unawajibika vile jinsi ya kutumia fedha hizo kama tulivyoaminiwa na Mungu. Kitabu cha Mathayo, kama nilivyosema, juu ya wale wanawali watano wenye busara na watano wapumbavu. Zaburi 24 mstari wa kwanza unasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Utambue kwamba fedha sio ya kwako, hata kama unapokea mapato makubwa kwenye biashara yako. Fedha sio za kwetu. Fedha sio ya, hata hii si nimeiweka mfukoni nasema naokota fedha yangu, sio yangu. Kama ingekuwa yangu isingeenda kwa mtu mwingine. Ni kweli sio kweli? Unapotaka kwenda kununua gari, si ungeenda ukarudishiwa pesa, lakini zinarudi huko huko, zinaenda huko huko, zinaenda. Unanunua nyumba hivyo hivyo, unanunua chakula hivyo hivyo, zinaenda. Sio za kwako. Manake zinatoka kwangu zinaenda kwa Mwalimu Eliza. Mwalimu Eliza anazipeleka kwa Mwalimu Janet. Mwalimu Janet anazipeleka, anaenda kulipia kodi ya serikali. Na wale wa serikali wanazijenga barabara. Kuna vibarua watalipwa mishahara. Kuna Wanaouza lami, kuna wanaouza kokoto. Kwa hiyo fedha sio ya mtu, fedha ni mali ya